Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia bajeti yake kuu ya mwaka 2023/2024 ilitoa msamaha wa kodi ya ushuru wa forodha customs duty asilimia 25 kwa injini za magari yanayotumia gesi asilia yanapoingizwa nchini. Aidha, serikali bado inaendelea kuangalia namna ya kupunguza au kuondoa kodi nyingine za uagizaji wa magari hayo ili kuhamasisha zaidi matumizi ya gesi asilia. Vile vile, serikali inaendelea na hatua mbalimbali za kuhamasisha sekta binafsi kutoka ndani na nje ya nchi kuwekeza kwenye viwanda vinavyotengeneza vipuri vinavyotumika katika kufunga mfumo wa matumizi ya gesi asilia kwenye magari na mitambo hapa nchini. Asante.
Katika kuendelea kuhamasisha matumizi ya gesi kwenye magari na kwa kuzingatia kwamba uchumi upo kwenye magari makubwa ambayo ni ya usafirishaji, kwa maana malori na mabasi. Kwa Tanzania sasa hivi tuna vituo 14 tu.